Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, muli balamu, wezi kuli balamu. Leo sisi tumekuja hapa na namshukuru sana Mheshimiwa Khalwale kwa ile maneno ambayo amesema. Watu wetu nawashukuru sana. Leo ni siku ya Jumapili, lakini mmedhihirisha mapenzi yenu kwa Mheshimiwa Seth Panyako kwa kukuja hapa, na mmekuja kwa wingi. Hii kura ya tarehe 27 Novemba mwezi huu, ambayo mimi nimetoka Kitale kuja kuwaomba kwa unyenyekevu kabisa mumuangalie Seth Panyako. Kuna maneno ambayo mimi nimekuwa naongea, ingine imeniweka mimi mashakani. Hii kura ya tarehe 27 hii, watu wangu msikie, sio kura ya maendeleo vile mnaambiwa, sio mambo ya kuingia kwa serikali vile mnaambiwa. Kura ya tarehe 27 ni kurudisha heshima ya jamii ya mtu anaitwa Mluhya. Haina kazi nyingine. Na watu wa Malava nyinyi, Mwenyezi Mungu anawapenda, hata kama alichukua Mheshimiwa Malulu Injendi, amewapatia nyinyi watu wa Malava kudhihirishia Kenya kwamba haya maongeo ambayo tuko nayo ambayo yanahusu mwaka wa 2027 uongozi wa taifa la Kenya, nyinyi watu wa Malava mutaonyesha Kenya kwamba Waluhya wamekomaa kisiasa, Waluhya wanaweza kuchagua mtu yao bila kushurutishwa na mtu. Waluhya wa Malava watachagua Seth Panyako bila kushurutishwa na mtu, na kwamba sisi hatutagawa kura yetu vile tumekuwa tunagawa. Tumekuwa watu wanatuangalia kama jokers, kama comedians. Kila mtu anakuja Western kutafuta kura, wanakuja wanadanganya kwamba ukipigia Seth Panyako atumeenda kwa upinzani. Hii mambo wala ambao wamekaa kwa serikali, ni nini serikali inawafanyia? Wanadanganya watu, wanakuja wanamwaga mawe, wanamwaga kokoto na malori, wakitoka wanaenda na hiyo kokoto. Wanaona sisi ni wajinga, ati Waluhya ni wajinga, ni kama kuku ukimtupia mahindi hivi anaingia mtu utaona unamshika. Tarehe 27 we have got a date with destiny. Hata kama una hate Panyako, kama hutaki Panyako na unapenda jamii yetu, tarehe 27 ni siku ya kupigia jamii yetu kura. Tunaanza kujikomboa. Juzi nilikuwa naambia watu wetu ni kwamba hata katika idara ya polisi tangu tupate uhuru miaka 23 iliyopita hakuna Mluhya amesimamia kitengo cha polisi. Waluhya Wakale wamesimamia mara 10, Wakale jinsi mara 20, Wakamba sijui mara ngapi, lakini Mluhya hakuna, kwa sababu ya ile siasa ambayo tunapiga. Kwa jeshi hakuna. Nilipiga kelele juzi, wakaweka mmoja ndio ati ndio vice wa Chief of Defense Forces, lakini kabla waende round, waende kwa jeshi, waende wapi, huyu jamaa wetu atakuwa ameretire, hata kuwa mkubwa wa jeshi. Lakini rais amepanga, kwa sababu kuna sheria kwamba mmoja akitoka kwa army, yule anafuata anaenda kwa ntoka kwa navy, yule anafuata toka kwa Air Force. Ameweka mtu yake hapo karibu na hapo, huyu akitoka, huyu kahariri kutoka Kiambaa akitoka, ni huyu Mkala anarudi. Mluhya hakuna nafasi yako naye katika serikali hii, na sisi tunadanganywa. Leo hii hauwezi kuona wala ambao wanajiita namba 3 kwa serikali, huwezi kuona Mudavadi hapa, huwezi kuona Wetangula hapa. Yule ambaye ametuma kuja kutupangia kazi sisi anaitwa Faruk, karani ya president, ndiye anapangia sisi kazi. Anaambia pigia huyu, pigia huyu, anaanusha wamama wetu watu wanadazi, anaangalia matako, anaambia ni kubwa hii ndogo. Huyo Faruk huyo. Nyinyi mnakubali maneno hii? Mnakubali madharau? Watu wetu sisi saa hizi wakati imefika kujikomboa kama jamii. Wakati Rigathi alifukuzwa kwenye serikali, walisema kwamba alikuwa anaongea maneno ya mlima kila siku, maneno ya mlima, mlima kila siku, maneno ya mlima. Na mimi nikaongea na Rigathi akaniambia, Natembeya, wewe pambana na Western, unite watu wako wakuwe pamoja. Sisi hatutaki urais, hatutaki deputy president, lakini Mluhya kama amekaa sawa sawa, tuone kura milioni 5 hiyo kikapu kimoja, hata urais tutashikana na wao wanaweza kupata hiyo urais.
Nakosa kwenye lumbuju tawe. Wakati watu wanajipanga kule Mount Kenya, chama cha huko ni DCP. Chama chetu ambayo Panyako anatumia saa hizi kwa sasa ni DAP. Huwezi kwenda kudanganya kwamba utaleta candidate mwingine hapa ama Kisa ama Kabuchai useme kwamba hapana, pigia huyu msipigie Mluya wetu. Hiyo siasa ya kupangwa sisi tumekataa. Mimi nilikubali licha ya kufanya kazi katika taifa la Kenya, nilikubali niitwe mkabila, nikubali niitwe mjinga, hadi gavana ambaye badala ya kwenda kula mali polepole na kucheza golf kama wengine. Kama Jumapili leo ningekuwa nimeenda starehe kwa hoteli, mimi nakaa natembea hapa nikitoa jasho nikiomba kura, kwa sababu mimi najua sisi hii generation ambayo iko sahihi, tusipopanga jamii yetu vizuri, tukiondoka watu wetu watakuwa wameishi. Mimi najua yenye wamama ambao mmefunga vitambaa, mnajua mahali saluni iko, mnajua mshaendako kwa saluni. Leo hii Waluya wangu, leo nikifunga hiyo barabara niseme kama una shilingi 50 hautoki hapa, watu wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Sisi hatuna pesa, sisi ni wafanyakazi wa watu. Hata hii miwa ambayo mnalima inataka mjiulize, enda nyumbani ushike masikio ujiulize, mbona mnalima miwa mnapeana shilingi bilioni 2 kila mwaka kwa county government kupitia kwa sisi. Mimi najua Mluya kwa sababu ajui 10,000 inakaa namna gani, hata bilioni 1 haujui inakaa namna gani. Watu wangu, bilioni 1, shilingi bilioni 1 ikipangwa shilingi moja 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 moja, na uambiwe uhesabu shilingi bilioni 1, haukuli, haulali, hauogi, hauendi kanisani, kazi yako ni kuhesabu shilingi moja moja per second. 1, 2, 3, 4, 5. Bilioni 1 kumaliza utachukua miaka 35. 35 years kumaliza bilioni 1. Nyinyi wa Kabras mnajenga bilioni 2 inaenda kwa serikali. Lakini jiulize, mbona Malava haina bank hata moja? Pesa yenu inalala wapi? Hamuna bank, you don't have a bank. Nyinyi mkitaka kwenda kutafuta huduma ya benki, mnaenda Webuye au mnaenda Kakamega. Ukichukua pesa haifiki yote nyumbani, unapigwa ngeta, unafanyiwa nini? Ama namna gani? Sisi Waluya tuko 1963 wakati wa Kenya wote walikuwa pale wakitafuta uhuru. Tunatafuta uhuru wetu saa hii, uhuru wa kujikomboa. Vijana wetu ukienda kule Likuyani ambapo kuna jamii mingi, ukienda Trans Nzoia ambapo kuna jamii mingi, watu ambao wanafanya kazi ya chini ya aibu, jamii zingine zinawaita kuja kufanya hiyo kazi ni Mluya. Kama kuna matanga, kuja pasua kuni, enda leta maji, kuja chimba kaburi. Hiyo ndio kazi ya Mluya, si ndio? Kazi ngumu ya kwenda kuvuna mahindi, kukata miwa ni kazi ya nani? Lakini ile pesa unalipwa, anakuambia nikulipe ngapi, unamwambia nipeeko yenye uko naye. Anakupatia 100, wewe umevuna mahindi kwenye 20, unaenda nyumbani ukilia, unaambia Mwenyezi Mungu, hiyo masikini itatoka siku gani? Hatujui kujipanga. Umasikini imetupiga, imetujaza aibu. Even just negotiating for your own labor imekuwa ni matatizo. Tumekuwa watu wa kuchunga watu kama watchman, watu wanalala, sisi tuko kwa gate. Katoto wakizaliwa kule Murang'a wanatafuta mengi kutoka hapa Vihiga. Hata hapa kabisa, ndio? Ni mnakubali maneno kweli? Kama kuna mtu unaenda kupiga kura Ndakwa. Na Ndakwa inamaanisha alianguka kitambo kidogo ama namna gani? Wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unaenda kwa kuanguka, si ndio? Hata Mwenyezi Mungu alijua kitambo, na ndipo sisi tulisema Ndakwa ni MCA, hajajiuzulu kama MCA, hatujaenda kotini kusema ajiuzulu kama MCA. Tunataka baada ya kura 2027 Ndakwa endelee kama nini? Kama nini? Alafu kiti ya mjumbe ende nani? Huyu Panyako sio muoga. Ile kazi ambayo Waluya tunataka kuanza kufanyia jamii yetu kuanzia 2027 haitaki watu waoga. Inataka watu ambao ni wajasiri, watu ambao hawaogopi, si ndio? Ama nyinyi Waluya mnaogopa? Wakabrasi mnaogopa? Uoga iliingia nyinyi siku gani? Mutoke wote siku hiyo, hata mtu akikupatie kibarua tarehe 27, wanasema kura ikikuwa kidogo tofauti wataiba. Tumesema hawezi kuiba kura. Na mimi naambia maofisa wa serikali kuanzia ma assistant chief, ma chief, ma DO, Ma DC, hata county commissioner wa Kakamega, tafadhali ondokeni kwa siasa. Mimi nilikuwa huko, play a neutral role ili wananchi wa exercise their democratic right bila kusumbuliwa, bila kushurutishwa. Wala ambao wanapanga goons kwenda kupiga wamama na vijana wetu wakienda kupiga kura, I'm assuring you, kule Kitale wananiitanga mimi komando, hamutacheza na kura ya Panyako, hamutacheza na hiyo kura. Hiyo kura ya Panyako ni kura ya kufa kupona kwa Mluhya, si ndio? Hatutacheza nayo. Na nyinyi vijana piga kura na msitoke hapo, tumeelewana? Mpaka kura ihesabiwe. Huyu Panyako atatangaza saa 2 ya usiku, haitafika saa 6 usiku. Mnaenda nyumbani kufanya nini? Piga kura, chunga kura, si ndio? Na mimi mwenyewe nitakuwa hapa, nitakuwa nimevaa magwanda rasmi, nitakuwa natembea hapa, mtu alete ujinga, alete nyokonyoko. Sisi ni wanaume ama namna gani? Katiba ya Kenya inatukubali sisi kupiga kura kwa mazingira ya amani. Yule ambaye ameinvest kwa ukora, ameinvest kununua kura, they are wasting their time. Hakuna pesa ambayo itatosha Mluhya atupe kura yake apende na ndakwa pale tunakataa. Ama namna gani watu yangu? Si mimi nimesema ukweli? Sasa watu yangu, mimi nimesema Mluhya lazima akuwe rais wa Kenya 2027. Wenzangu wameniambia Natembeya tuonyeshe numbers. Nimesema niko na milioni 5. Wameniambia wacha tuone tarehe 27 kama unaleta kiti ya Malava. Nyinyi watu wangu nimekuja hapa. Msipopigia Panyako mtakuwa mmenifanya namna gani? Mimi nitaambia wenzangu nini? Hii aibu nitapita wapi? Huyu akianguka kura bwana, mimi nitaenda wapi? Huyu akianguka mimi natoroka, akipita hapa Kenya. Simama na sisi tafadhali watu yangu. Simama na sisi. Kule mlimani kule Gachagua haombi kura, anaambia tu watu yake pigia DCP na wanapiga. Hii Rift Valley hata mtoto wa Moi alikuwa amesimama Baringo kama senator. Ruto akamuita akasema, bwana usimpatie aibu, toka huko waje mtu wa UDA apite kura. Kule Elgeyo Marakwet kuna MCA anapambania kitu kule, anaambia wengine wote wametoka, anaenda bila kupigwa. Ukienda kule Kasipul Kabondo wamewachia mtu ya ODM. Sasa sisi Waluhya kila mtu anakuja kuchezea hapa, kuchezea hapa, atupia anatembea kuja ombe kura. Jamani, kweli watu yangu? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Patia nani? Panyako nini? Huyu ameongoza Manasseh Kenya mzima. Anajua kazi, haendi kujifunza kazi, atawafanyia kazi mzuri. Na adui ya Mluhya ni Mluhya. Adui ya Mluhya ni Mluhya. Mwanze kuangalia maadui wetu wameanza kupiga piga kelele. Wale wanapewa pesa na kupiga piga kelele, adui ya Mluhya ni Mluhya. Wakati huu tumesema maadui wa Luhya wote tunasema riswa, sema riswa. Adui ya Mluhya riswa. Riswa. Haya, nikisema harambee mnasema one term. Maana siko serikali hatuko, si ndio? One term inasaidia Mluhya, maana ukiwa na one term Mluhya anakuwa president. Ama namna gani? Haya, harambee! Harambee! Watu wa Sugoi hawajasikia. Nyinyi mnaongea ni kama mko na njaa. Harambee! Harambee! Nataka kila mtu ainue mikono miwili ambaye anaenda kupigia Panyako kura. Wacha nione kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, nyinyi wamama mtambue kidogo, nataka tupige tawe moja. Wale ambao wamekuja kuongea wataongea dakika 10, mimi niwapatie lunch twende nyumbani, si ndio? Haya, amka kidogo tuimbe kidogo, amka kidogo. Amka kidogo. Amka tu kidogo, amka tu kidogo, nataka tupige tawe. Huwezi piga tawe. Hatuwezi fukuza mashetani kama tumekaa chini. Ama namna gani? Ukikaa chini tukifukuza shetani anaingia kwa leso yako na unaenda nyumbani. Haya, funga mikono, nataka nikisema kitu mnasema tawe, si ndio? Haya, funga, funga. Funga ni kufanya hivi, funga. Funga nyuma. Haya, funga, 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 funga. Huyo kijana amevaa shati nyekundu bwana, funga wewe. Funga, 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 funga. Funga. Haya, kumutambo. Umaskini. Mapendeleo. UDA.
UDA! Ndakwa! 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 Nyinyi mko chonjo. Haya, nataka sasa kumleta mbunge wetu mpya, mbunge mtarajiwa ambaye anaenda kuchukua mahali ya Malulu Injendi, Mheshimiwa Seth Panyako.